Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, hasa masuala ya usajili. Kama tunavyojua bado siku chache tu ama zimebaki siku chache dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania liweze kufunguliwa. Na leo hii bana ni taarifa nzima kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans kuhusishwa na wachezaji kadha wa kadha ambao wataendelea kuboresha kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa. Kama tunavyojua Dar Young Africans wataipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League, na mara baada ya kuweza kupoteza mchezo wao wa kwanza kabisa wakiwa nyumbani pale Benjamin William Mkapa, wameamua basi kuingia sokoni kutafuta wachezaji ambao wataweza kuboresha kikosi chao na kuweza kuleta matokeo chanya kunako michezo yao. Bwana, na Dar Young Africans wameweza kupiga hodi kunako klabu ya Azam FC, wanalambalamba hawa kutokea pale Chamazi, na moja kwa moja Dar Young Africans kuna miongoni mwa wachezaji ambao wanawahitaji kunako klabu hiyo ya Azam FC, na miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Dar Young Africans ama wachezaji ambao wanahusishwa kutoka Azam kwenda Dar Young Africans ni bwana mdogo huyu ambaye anacheza fullback ya pembeni upande wa kushoto. Hapo tunamzungumzia PASCAL MSINDO. Na mimi nina taarifa nzima zinazohusiana na dili hilo ambalo Dar Young Africans wanataka liweze kutimia mara moja ama haraka iwezekanavyo ili kuweza kuboresha eneo lao la beki wa kushoto. Lakini cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zitaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya Mlacha Media, na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Kama nilivyokuambia ni kwamba klabu ya Dar Young Africans imepiga hodi kunako klabu ya Azam FC kuhitaji huduma ya beki wa kushoto. Hapa tunamzungumzia bwana mdogo PASCAL MSINDO, miongoni mwa vijana ambao wana viwango bora kweli kweli, miongoni mwa mafull beki ambao unaweza kusema kwamba ukimtoa Shabalala Zimbwe Junior kwenye ligi hii ya hapa nchini Tanzania, basi miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana wa Kitanzania ni pamoja na bwana mdogo huyu ambaye ni Pascal Gaudence Msindo, miongoni mwa vijana ambao wameweza kumshawishi pia kocha wa klabu ya Dar Young Africans. Hapa tunamzungumzia Sead Ramovic, raia wa Ujerumani huyu ambaye alitokea kule TS Galaxy ya pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo viongozi wa Dar Young Africans wanapambana kuhakikisha kwamba wanamchukua mchezaji huyo ama mchezaji huyo anaweza kujiunga na klabu yao ya Dar Young Africans. Na issue ni kwamba uongozi wa Dar Young Africans wameweza kumwomba mchezaji huyo kwa mkopo wa miezi 6, lakini Azam FC wamegoma na wameweka ngumu, na wao wanahitaji kwamba endapo Dar Young Africans wanamhitaji mchezaji huyo basi waweke pesa mezani waweze kumchukua moja kwa moja, lakini sio masuala ya kuanza kukopeshana wachezaji. Azam FC wanahitaji mkwanja ambao utatumika kumchukua mchezaji huyo, iwe ni moja kwa moja, ila sio masuala ya mkopo. Na Dar Young Africans wanaendelea kuzungumza na Azam FC kuona ni nini hasa Azam FC wanakihitaji zaidi ili basi Dar Young Africans waweze kuwatimizia na waweze kumchukua mchezaji huyo Pascal Gaudence Msindo. Kama tunavyojua eneo ambalo kijana huyo anacheza pale Dar Young Africans, kuna wachezaji wawili ambao wanacheza katika eneo hilo. Hapa tunamzungumzia Chadrack Boka Junior kutokea kule DRC Congo, kunako klabu ya FC Lupopo. Mchezaji huyo aliweza kujiunga na Dar Young Africans kwenye dirisha kubwa msimu huu, lakini inasemekana bado hajaonesha kile kiwango ambacho wengi ama viongozi wa Dar Young Africans walitegemea kukiona kutoka kwake. Lakini pia vile vile mchezaji mwingine ambaye anakipiga kunako eneo hilo, hapa tunamzungumzia Nickson Kibabage, miongoni mwa mafulbeki wa kushoto ambao pia ni wazawa na wanapambana kweli kweli kwa kiwango chao, lakini bado hawajatoa kile kiwango ambacho Da Young Africans pamoja na uongozi mzima walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo kocha wao Sead Ramovic ameweza kuwaomba viongozi wa Da Young Africans kumtafutia fullback hiyo ya kushoto ambayo pia inakuwa na uwezo wa kuweza kukaba, lakini vile vile kushambulia, na wameona mtu sahihi ni Pascal Gaudence Msindo, kijana mdogo huyu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuhimili eneo hilo la upande wa kushoto. Na licha ya mchezaji huyu bana kucheza kama beki wa kushoto, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kucheza maeneo tofauti tofauti ndani ya kiwanja, ikiwemo winga ya kushoto pamoja na kulia, lakini pia vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo namba 10, kiungo wa kati huyu ambaye anakuwa anatengeneza nafasi, lakini pia mchezaji ambaye anakuwa na uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia kuhusiana na klabu ya Da Young Africans kunako tetesi za usajili, lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini zamani nani pale X, zamani Twitter, vile vile unaweza kunipata kama.